Baby, foleni leo nimechelewa.
Hata usivue shati.
Kwa nini tena?
Unanicheat Kanubo.
Yaani kisa nimekuja kwako kwa kuwa nimekataa usije kwangu nije kwako tena unaanza kuniambia kunichiti. Mimi sikuchiti sana kuchiti na nani?
Unanichiti, unanichiti. Aya, kama unichiti, iko hivi. Sisi kwetu kuna hii desturi, kanga ni ya bibi yetu.
Na. Eh.
Mwanaume akivuka hii kanga, kama kweli alikuwa akuchiti, anapita salama.
Eh.
Ila kama ulikuwa unanichiti, unakufa hapa hapa. Vuka hii kanga hapa.
Hebu acha utoto bana. Sasa sisi sasa hivi tuanze kuvuka kwa kanga sasa hivi hapo.
Wewe si haunichiti?
Ndio.
Vuka.
Unasikia sisi kwetu pia kuna miiko sasa. Mwanaume haruhusiwi kuvuka kanga.
Miko gani?
Akivuka tu anakuwa hana uwezo wa kuzalisha. Hawezi kumtia mwanamke mimba. Sasa kwa nini niue jamani kizazi kweli? Alafu sisi kwetu mimi kwetu mimi ndo wa kiume.
Wewe ni muongo.
Hebu tuachane nayo hayo. Sikuchiti.
Wewe ni muongo, unanichiti.
Sikuchiti.
Unanichiti. Kwanza hata nilikuwa nakudanganya.
Unadanganya nini?
Hamna chochote kwenye hiyo kanga.
Hata mimi mwenyewe nilikuwa nakudanganya. Kuna cha miiko wala nini? Hebu tuendelee bana.
Basi, vuka.
Bana kama umepanga kuniua hebu useme. Kwa nini unalazimisha nivuke?
Si umesema hamna chochote? Kwani hamna chochote? Vuka.
Hebu acha bana.
Vuka mara moja tu, wewe unanipenda? Vuka.
Alafu unacheka, alafu unaua mtu kiu unacheka yani.